Katika ile clip kulikuwa kuna swali, je, kuna majaji aliwaita kama spoiler au waharibifu, na kuna majaji wengine aliwaita kama ni majaji wa serikali, kwa sababu anapokuita we jaji ni spoiler au jaji wa serikali, anahoji kiapo chako cha kutenda haki, kwa sababu umeapa leo kwamba nitatenda haki bila kupendelea. Sasa anapojitokeza mtu anayesema kwamba zamani kulikuwa kuna majaji ambao walikuwa ni spoilers, zamani kulikuwa kuna majaji ambao walikuwa ni majaji wa serikali, wananchi wana haki ya kufahamu ufafanuzi ili wasiende mahakamani na kuanza kuuliza huyu ni jaji aliye huru au huyu jaji ni wa serikali, kwa sababu ile inaingilia msingi wa utoaji haki, kwa sababu unatia shaka mfumo mzima wa utoaji haki. Kwa hiyo naomba tu wananchi au huyo mwananchi, kuna mambo mengine pengine tuwe tunayatoa kwa tahadhari kubwa sana, hasa ukizingatia nafasi yako, heshima ambayo jamii imekupa. Tusiseme maneno ya jumla jumla ambayo yanaweza kuwa nani. Sasa alichokisema ni hiki, pengine ni mnukuu: zamani sisi tulikuwa tunasoma judgment kwa bidii sana. Unaona ikishapangwa bench, kwa mfano benchi ya Court of Appeal ikipangwa, jaji wa kwanza, jaji wa pili, alafu katikati anaingizwa spoiler, yani anachomekwa spoiler ambaye anaharibu consensus, yani makubaliano ya wale majaji. Na tulikuwa tunawajua wale watu wa serikali ambao ni spoilers, kwamba ukiangalia majaji unajiuliza huyu wa serikali au jaji huru, ndio anajaribu kusema. Yaani unajua kabisa hapa hamtapata kitu. Napenda kukiri mimi ni kwa mara ya kwanza nasikia kwamba kutoka kwa mwananchi kwamba mahakama ya rufani katika upangaji wa majopo ambayo yanafikia uamuzi, kulikuwa kuna jaji mmoja mahususi kazi yake kuharibu, au jaji wa serikali, na anayepanga majopo ni jaji mkuu. Sasa hapa ni lazima aidha Nyalali au Samatta au Ramadhani au Chande au mimi ndio tunapachikaga hao waharibifu, spoilers. Sasa ukiwa mwanasheria msomi, una heshima zako, kuna mambo ambayo kabla ya kutamka unayapima athari zake. Na ukiwa ni mtafiti, siku zote sema ukweli na toa ushahidi. Na yeye alisema, ingawa sitaki kutaja majina. Sasa usipotaja majina, kila mtu anajishuku, na vile vile unapandikiza sumu katika mfumo mzima wa utoaji haki. Na kwa bahati nzuri, majaji wengi, kuna majaji wastaafu ambao ni wazoefu ambao wanaweza kuulizwa. Kwa mfano Jaji January Msoffe, yeye alikuwa msajili kwa muda mrefu, akawa jaji wa Mahakama Kuu, akawa jaji wa Mahakama ya Rufani. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Jaji January Msoffe kwa kushirikiana na Chuo cha Uongozi Mahakama amekubali kuandika kitabu tawasifu au biography yake kuhusu maisha yake, na mahakama tukasema tutamsaidia kwa sababu majaji wastaafu wakiandika vitabu wanapunguza hizi nafasi za ubuyu ubuyu. Wanasheria kuzungumza ubuyu ubuyu, ujanja ujanja, maneno ya jumla jumla. Kuna jaji wa serikali, kuna jaji spoiler, kuna huyu. Wakati majaji wakuu, Mheshimiwa Samatta yupo, Mheshimiwa Chande yupo, mimi nipo, tuulizwe kama tulishawahi kuchomeka spoiler, tutaeleza. Sasa haya maneno wakati mwingine wa Tanzania tuwe tunapima na tuwe tunambana anayetoa hayo maneno na maswali.
Tuambie, umeongea jambo la linagusa utoaji wa haki, ukweli ukoje?